Mtazamaji wangu, na kukaribisha tena kwenye hiki kipindi cha neno la asubuhi hii ya leo. Kwa majina yangu ni Overseer Elias Gitonga wa CFF Wiyumiririe, na kwa hivyo ninataka nikuletee neno la asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo naomba tuombe kwa kifupi, baadaye nikalilete neno la asubuhi hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Naomba liwe msaada mkubwa kwa msikilizaji wangu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, nataka nikuletee neno na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba wakati huu ndiyo kanisa liko na nguvu zaidi. Kulingana na mtazamo wa shetani, anaweza furahia na kuona kana kwamba kanisa litaisha au limeisha, ati kwa sababu limefungwa karibu dunia nzima. Lakini Bwana Yesu alinena kwenye kitabu cha Matthew chapter 16 and verses 18, akasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ni kusema ya kwamba kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo haliwezi angushwa kwa rahisi, maana limejengwa juu ya mwamba. Na kwa hivyo hata hii corona virus, it is one of the gates of hell, na haiwezi ikaishinda kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Shetani angefikiria au anaweza fikiria ya kwamba atatunyamazisha au amenyamazisha kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo kuipitia hii virus ya corona. Lakini wakati huu ndio watumishi wameamuka na kuinuka zaidi, na ndio sauti ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo inasikika sana. Mtumishi wa Mungu Paulo alinena kwenye kitabu cha 2 Timothy, Timotheo wa pili, mlango wa chapter 2 and verses 9, akasema, kwa hiyo nimeteseka na kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halijafungwa. Na kwa hivyo hata sisi pia tunaweza fungiwa tu kwa manyumba, lakini tutahubiri dunia nzima tukiwa huko huko kwa manyumba, maana ni makanisa yamefungwa. Neno la Bwana wetu Yesu Kristo halijafungwa, na ndio maana tunaona na kusikia dunia nzima watu wanaendelea kuokoka, because the church of Jesus Christ is not dead. It is live and active in Jesus' mighty name. Mtumishi wa Bwana Paulo aliendelea kusema in the book of 2 Corinthians chapter 12 and verses 10 ya kwamba wakati ninaonekana kana kwamba ni mdhaifu, wakati huo ndio ninakuwaga na nguvu sana. Na kwa hivyo hata kanisa linaweza kuonekana wakati kama huu kana kwamba ni dhaifu, ati kwa sababu hatukutani Jumapili wala hatukutani kwenye fellowship siku za wiki. Lakini shetani ajue ya kwamba wakati huu ndio tuko na nguvu zaidi. Wafilisti walimchekelea Samsoni wakati aling'olewa macho, wakati nywele yake ilinyolewa, wakati alionekana kana kwamba ni mdhaifu, na kwa hivyo wakamchekelea. Lakini alifanya kazi kubwa sana ya kuangamiza na kuwaua Wafilisti wengi, wakiona na kufikiria tu ni sarakasi anafanya. Na kwa hivyo mimi nami nataka niseme ya kwamba sio sarakasi tunafanya tukihubiri na kuomba kwa mitandao dunia nzima. Baada ya hii mutaona vile revival itashipuka na kwa njia kubwa dunia nzima. Because I believe that the Spirit of God is raising a standard against the enemy of the church in the whole world, in Jesus' mighty name. Because the Bible says in the book of Isaiah, chapter 59 and verses 19, that when the enemy shall come forth like a flood, the Spirit of God will raise a standard against him. Na kwa hivyo kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninaamini ya kwamba hata kanisa linaenda kuinuliwa kiwango na ili likaweze kupambana na adui wa kanisa ambaye ameashiriwa dunia nzima ili akaweze kulipiga kanisa. Kanisa haliwezi pigwa, na wakati litapiganwa nalo kabisa, ndiyo Yesu atakuja na kunyakua kanisa lake ili likaende likatawale na yeye miaka 1000. Na kwa hivyo kanisa wakati huu ndio liko na nguvu zaidi. Ushauri wangu kwa kanisa ni kwamba wakati huu tuendelee kabisa na spiritual practices. Hiyo ni maombi, kufunga, kula chakula, neno la Bwana tusome sana. Tuendelee kabisa na kusikiza neno kwenye mitandao, kwa Facebook, kwa YouTube, kila mahali, na ili Bwana akaashirie revival ambayo anataka kuashiria kwenye kanisa la mwisho. Maana neno lasema ya kwamba kanisa la mwisho litakuwa na nguvu na utukufu kuliko kanisa la mwanzo. Na kwa hivyo hiyo utukufu inaashiriwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo Bwana awabariki, awatendee mema. Let us be ready for the end time revival in the mighty name of Jesus. Because the end time revival is coming in the whole world in the mighty name of Jesus. Maombi ambayo inaombwa dunia nzima, kanisa siyo ya bure. Kuna muondoko wa revival ambao utapatikana baada ya hayo maombi mengi yanaombwa dunia nzima katika jina la Yesu. May God bless you, may God do you good. Nataka nikuombee baadaye nikapate kumaliza. Baba, katika jina la Yesu, naombea kanisa lako, naomba ya kwamba ukaendelee kuliinua na wakati huu liwe na nguvu zaidi. Natangaza ya kwamba hawatamalizwa na shetani katika jina la Yesu. Ninakushukuru na ninakutukuza kwa jina la Yesu, nimeomba na kuamini. May the Lord bless you so much. Ni mimi wako Overseer Elias Gitonga kutoka kanisa la CFF Wiyumiririe. Tuko tu hapo town, ukitembea tutembelee. May the Lord bless you so much. We love you so much. God bless you.